Jimmy alikuwa kijana ambaye jina lake lilikuwa la kutisha mitaani. Alijulikana kwa kila tabia mbaya inayoweza kufikirika. Kazi yake ilikuwa kukaba, kubaka na kuvuta bangi. Maisha yake yalizungukwa na uhalifu wa kila aina na kwa sababu hiyo, wazee wa mtaa walimkataa kabisa. Walimwona kama chanzo cha uharibifu wa vijana wengine waliomfuata kama mfano mbaya. Siku moja, Jimmy akiwa katika shughuli zake za kila siku za kihalifu maeneo ya Kariakoo, alikutana na msichana mrembo, mwanamke wa aina ambayo hakuwa amewahi kuona maishani mwake. Msichana huyo alishuka kwenye gari na kuingia dukani kununua vitu. Jimmy aliyekuwa akipita eneo hilo, alisimama ghafla na kumtazama binti huyo kwa macho ya mshangao. Alimtazama kwa umakini sana kuanzia alipokuwa akiingia dukani hadi alipotoka. Uzuri wa msichana huyo ulimvutia kwa namna isiyoelezeka. Marafiki zake walimkumbusha kuhusu misheni yao ya siku hiyo, lakini Jimmy hakuwa tayari kusikia kelele za aina yoyote. Aliwaambia wanyamaze, watazame anachotaka kufanya na akili yake yote ilibaki kwa yule binti mrembo. Alijikuta akisogea taratibu kuelekea kwenye gari la msichana huyo huku akiwapanga marafiki zake kuanzisha vurugu kwa dereva wa gari hilo. Jimmy alifanya kama anashiriki ugomvi huo, lakini nia yake halisi ilikuwa kubaki karibu na msichana huyo. Vurugu zilipoanza, polisi walifika haraka eneo hilo kuchunguza kilichokuwa kikiendelea. Jimmy, kwa ujanja wake wa kawaida, alijitenga na marafiki zake waliokuwa wakihangaika na polisi na dereva wa gari. Aliendelea kubaki karibu na msichana huyo ambaye alimshukuru kwa jinsi alivyodai kusaidia kupunguza vurugu. Wakati huo, dereva wa gari alikuwa akihangaika kuelezea kwa polisi jinsi vijana hao walivyotaka kumvamia boss wake. Jimmy, kwa mara ya kwanza katika maisha yake, alihisi kitu cha tofauti, hisia za kuvutiwa ambazo hakuwahi kuhisi hapo awali. Msichana huyo alimtazama Jimmy kwa shukrani na kumwambia, "Asante sana kwa kunisaidia, ningependa kukulipa pesa kidogo kwa wema wako." Jimmy alitikisa kichwa akimkatalia kwa upole. Hapana, sihitaji pesa. Nilichofanya ni kwa moyo tu, nilitaka tu kuhakikisha uko salama, alisema huku akijaribu kuonyesha utu ambao mara chache ulimtokea. Binti huyo ambaye uzuri wake ulikuwa wa kipekee, alimkazia macho kwa muda mfupi, kisha akauliza kwa sauti ya huruma, "Macho yako yanauma? Mbona ni mekundu sana?" Jimmy alijaribu kuficha hali yake, akijibu kwa ujasiri wa uongo, "Usijali, ni kwa sababu ya vumbi tu kutokana na harakati zetu." Msichana huyo alitabasamu, kisha akasema, "Basi sawa, umekataa pesa niliyokupa, lakini je, unaweza kunipatia namba yako ya simu?" Swali hilo lilimfanya Jimmy ashtuke. Hakuwahi kuwa na simu yake binafsi na hakuwa na utaratibu wa kuandikiana namba na watu. Kwa haraka alizuga. Simu yangu nimempa rafiki yangu, lakini subiri kidogo." Akiwa amebanwa na hali hiyo, Jimmy aliangaza macho yake kwa haraka na kuona watu kadhaa wakimtazama. Alisogea kwa mama mmoja aliyekuwa pembeni, akampola simu hiyo kwa haraka bila kuzungumza. Kisha akamrudia msichana huyo na kumpatia simu hiyo. Msichana huyo akaandika namba yake kwa upole, akirudisha simu kwa Jimmy huku akimshukuru tena. Mimi naitwa Lisa, alisema msichana huyo kabla ya kuingia ndani ya gari lake na kuondoka. Jimmy alibaki akitazama gari hilo likitokomea, akiwa bado haamini kilichotokea. Wakati huo, marafiki zake walikuwa chini ya ulinzi wa polisi, wakiendelea kushughulikiwa kwa vurugu walizoanzisha. Jimmy, kwa mara ya kwanza, alihisi tofauti, hisia za kutaka kuijua dunia tofauti na maisha ya uhalifu aliyoyazoea. Baada ya Lisa kuondoka, Jimmy alibaki na simu ya yule mama aliyempora. Mama huyo alikuwa akilia kwa uchungu na kwa hofu akijaribu kuvuta hisia za uoga, lakini Jimmy hakujali. Alitoa laini ya simu aliyotumia kuhifadhi namba ya Lisa, kisha kwa haraka akamrudishia mama huyo simu yake bila kusema chochote. Aliondoka eneo hilo akiacha mama huyo akitetemeka kwa hasira na huzuni.
Jimmy hakujali kuhusu marafiki zake waliokuwa chini ya ulinzi wa polisi. Kichwani mwake kulikuwa na wazo moja tu: kumtambua Lisa zaidi. Alijipa ahadi kwamba kabla ya usiku kufika, lazima awe na tambo ya simu ili aweze kuwasiliana na Lisa. Alianza safari yake ya kurudi mtaani kwao, lakini njiani aliamua kupitia vichochoro vingi, akitafuta tambo ya simu aliyoitaka kwa udi na uvumba. Kila chochoro alichopita alikutana na watu wa kila aina, wengine wakimtazama kwa shaka kutokana na sura yake iliyokuwa maarufu kwa vitendo vya kihalifu. Mwisho wa siku alifanikiwa kupata tambo kutoka kwa kijana mmoja aliyekuwa akipita karibu yake. Alirudi getoni kwake kwa kujivunia ushindi wake wa siku hiyo. Jimmy alikuwa na malengo mapya tofauti na yale aliyokuwa nayo awali, kumpata Lisa na kuanza mazungumzo naye. Lakini maisha yake ya uhalifu bado yalikuwa na sehemu kubwa ya jinsi alivyofanikisha mipango yake. Usiku ulipofika, Jimmy akiwa na tambo lake aliweka laini na kupiga namba ya Lisa. Simu ilipoanza kuita, moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Mwishowe Lisa aliipokea, lakini sauti yake ilionekana yenye haraka na upole wa mbali. "Halo, ni nani?" Lisa aliuliza, sauti yake ikiwa imechoka. Ni mimi, Jimmy, yule kijana aliyekusaidia leo pale Kariakoo," alijibu kwa kujiamini huku akijaribu kushikilia mazungumzo. Asante kwa msaada wako, lakini kwa sasa niko bize sana. Labda tutaongea baadaye, Lisa alijibu haraka na kukata simu hata kabla Jimmy hajajibu chochote. Jimmy alihisi hasira zikimzidi. Alikuwa amejitahidi sana kumfikia, lakini sasa Lisa alikuwa amekatisha mazungumzo bila hata kumpa nafasi ya kuzungumza zaidi. Akiwa peke yake kwenye geto lake, alianza kutukana kwa hasira akizungumza peke yake. Demu mwenyewe anakomwe, uso mpana kama bakuli, halafu anajifanya class. Hata sihitaji kuongea naye tena, alisema huku akijaribu kupoza hasira zake. Hata hivyo, moyoni alijua kuwa maneno hayo yalikuwa ya kuficha maumivu ya kukataliwa kwa namna fulani.